Tunaizungumzia NHC Upanga.
Na
Jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana. Hii NHC Upanga iko maeneo yapi katika jiji hili?
majengo ambayo nadhani tuko nyuma ya jengo la Johari Rotana ambayo ni hoteli, lakini pia tunaweza tukapatikana na kituo cha mwendokasi cha halmashauri ya jiji.
Hoteli. Aha.
Maeneo hayo tunaweza tukapatikana kwa hizo ofisi za shirika la nyumba.
Okay. Sawa, asante kwa hilo. Hebu tuangalie sasa. Shirika la Nyumba la Taifa liko katika mpango mkubwa sana wa kuboresha baadhi ya majengo yake.
Yeah.
Kwa upande wa Upanga hali ikoje?
Ni kweli shirika tuko kwenye mkakati mkubwa na sio Upanga tu, ni Tanzania nzima, lakini kwa Upanga tayari tumeshaanza kuzirekebisha nyumba na sasa tumesharekebisha nyumba kama tatu ambayo ni plot 27, plot 28, 29 na 30, na tutaendelea hivyo mpaka tuzimalize.
Kwani katika mkoa wa NHC Upanga kuna majengo ya aina ipi, nikimaanisha biashara na malazi?
Na majengo yote yapo kwa maana ya biashara na kwa maana ya malazi, yote yanapatikana kwa mkoa wa Upanga.
Kipaumbele katika maboresho katika kurekebisha majengo haya yalikuwa katika majengo yapi mliokwisha fanya ambayo umetueleza?
Actually tunaanza na majengo ya malazi, lakini tunakwenda kwa hatua kwa hatua. Kwa hata hizo za biashara tutazirekebisha, lakini kabla ya hapo pia za biashara, kwa mfano majengo ya biashara na ofisi, maeneo ya Tancourt House na Holland House tayari tumesharekebisha. Kwa hiyo ni majengo ambayo tulishaanza kurekebisha biashara, lakini pia sasa tuko kwenye hatua ya kurekebisha hizi nyumba za malazi.
Lakini Repson, inaonekana NHC Upanga mmeanza na nyumba za malazi. Nini hasa kimewapa msukumo wa kuelekea huko?
Ndio. Kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali, Upanga tuna majengo mengi sana, asilimia zaidi ya 90 ni malazi, na asilimia kama 5-10 hivi ni majengo ya biashara. Sasa obviously lazima tutaanza na majengo ya malazi kurekebisha, na majengo ya malazi yetu ni kwamba yako katika maeneo ambako yako very sensitive. Kwa hiyo tumeanza na barabara ya Hassan Mwinyi, alafu tutaelekea na barabara zingine na maeneo mengine pia, lakini lengo ni kuweza kurekebisha au kuzirekebisha majengo yote ya malazi na biashara. Hilo ndio lengo kubwa.
Kwani NHC Upanga inahudumia nyumba ama ina nyumba na majengo ya biashara katika maeneo yapi na inapakana na mkoa upi wa kishirika?
Sisi tunapakana na mkoa wa Ilala, lakini pia tunapakana na mkoa wa Metropolitan. Na maeneo yetu sisi ambayo tunayamiliki kama Upanga ni haya maeneo yaliyopo karibu na bahari ya Hindi ambayo tunaita Sea View, lakini tuna Muhimbili, tuna Upanga yenyewe kwa maana kwamba eneo hili la msikiti wa Maamuru au karibu na Selander Bridge. Kwa haya ni maeneo ambayo yote haya tunayamiliki na haya yote tutaenda kuyarekebisha.
Lengo hasa la kipindi hiki ni kuangalia masuala ya wadaiwa sugu wa Shirika la Nyumba la Taifa, hususan tunawazungumzia wapangaji.
Na
Hali ikoje katika mkoa wako wa Upanga mpaka sasa?
kwa sasa madeni yanapungua kwa kasi, japo kuna changamoto za hapa na pale ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini tunajitahidi kuwatafuta wadaiwa sugu na wengine wanajificha, lakini tunashirikiana na taasisi zingine, kwa mfano Credit Bureau, TRA, NIDA, ili tuweze kuwafahamu specifically wanakaa sehemu gani na tuwachukulie hatua gani au tuwakumbushe kwamba walikuwa na madeni katika shirika la nyumba, especially Upanga.
Tangu kuanza kwa zoezi hili na vyanzo hivi ambavyo mmeviainisha mnavyovitumia, mmeweza kufanikiwa kwa kiasi gani kuwapata wahusika?
Mafanikio ni makubwa makubwa sana, kwa sababu tukishampata mtu, kwa mfano tulikuwa tuna jina la mtu na actually ukiwa na jina la mtu huwezi kujua ni nani.
Ndio.
Kwa tukienda kwenye mifumo yetu ya taasisi zingine unakuta tunaweza tukampata aidha ni jina la mtu binafsi au kampuni, na hiyo itatupelekea kuweza kupata mawasiliano yake ambayo yapo tuseme yapo yanatumika kwa sasa, na tukijaribu kumshirikisha hili swala na anakumbuka kwamba bwana, Ni kweli nilikuwa nadaiwa, naomba mpango wa kuweza kulipa. Sitaweza kulipa kwa wakati mmoja, lakini nipe mkakati wa kuweza kunisaidia kulipa deni langu mpaka liishe. Na tunafanya hivyo.
Lakini katika hao kuna ambao mlifanikiwa kuwatoa kama ambavyo mkataba wa shirika unasema?
Yeah, baadhi especially kwenye maeneo ya biashara. Waliopanga kwenye maeneo ya biashara hao wapo tunaowatoa, na wapo nao wapo nje tumewatoa, lakini wapo nje na wana declare kuja kulipa madeni au kupunguza madeni yao, wapo.
Hebu tuthibitishie hili, kati ambao mmeweza kuwatoa baada ya kutoka yale majengo yaliyobaki ama nyumba zilizobaki, kuna wapya ambao waliingia, na hao wapya walioingia mliwachakata kwa kupitia utaratibu upi?
Ni kweli kuna baadhi ya nyumba zetu ambazo tulizitoa baada ya changamoto mbalimbali, especially changamoto ya kodi. Zimeshapangishwa. Sasa utaratibu tuliofuata ni tunaita first in first out. Wale waliotangulia kuomba application, kuomba maombi hayo ya nyumba ndio hao walikuwa wa kwanza kupewa hizo nyumba. Lakini pia unaweza ukamwita mtu kwa sababu amekaa muda mrefu, ukakuta anakuambia saa hizi nimepata nafasi sehemu nyingine, kwa hiyo nafasi iende kwa mwingine. Kwa tunafanya hivyo pia.
Aha. Lakini katika swala la madalali, upande wa Upanga lilikuwa limeshika kasi sana. Wakijifanya wao madalali kupangisha nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa kipindi fulani, tukapiga kampeni na kuhangaika hapa na pale.
Naam.
Hebu mthibitishie mtazamaji wetu anayetuangalia wakati huu, kwa sasa hali imekuwaje?
Kwa sasa hali imepungua, lakini hili jambo linahitaji sisi na wananchi kwa ujumla waweze kutusaidia, kwa sababu ni vitu ambavyo unakuta tunavizuia, lakini wakati mwingine tena vinaibuka kwa nyanja tofauti. Kwa tukishirikiana, wale wenye nia ya kupanga nyumba na sisi tunaweza tukalipunguza kwa kiasi kikubwa sana. Na mimi ni washauri wapangaji au wale wenye nia ya kupanga wasipende kutumia madalali au vishoka. Wanaweza wakawapotosha na kuweza kupoteza fedha zao pasipo kujua. Kwa hiyo ni washauri wafike ofisini, na kama hivi tunavyozungumza tumeshaeleza ofisi zinapatikanika katika jengo la Masalamat Mansion ambayo iko nyuma ya Johari Rotana. Kwa wanaweza kafika pale wakapata msaada wa maelezo zaidi.
Ninapotaka kuagana nawe muda huu, nikupe nafasi utoe wito kwa watazamaji wetu wanaotuangalia, wakiwamo wapangaji ambao unawahudumia wa NHC Upanga.
Naam. Nashukuru. Mimi nitoe wito kwa wapangaji wapya kwanza, kama nilivyosema awali kwamba unapokuwa unahitaji kitu chochote kutoka shirika la nyumba, ni bora ukafika ofisini upate hiyo huduma au uulize maswali yoyote yanayohusu nyumba, utahudumiwa. La kwanza. La pili, kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza especially kwenye nyumba zetu. Najua nyumba zetu ni za zamani. Changamoto huwa haziwezi kukosekana. Sasa watu wasiofika, wasio wanafika tu wanalalamika. Ya wafike tu ofisini watoe shida zao ili twende tukakague, then nyumba sisi tunazirekebisha kama tunavyoanza sasa hizi katika huu mradi mkubwa wa kuzirekebisha nyumba zote. Kwa hiyo tutaomba sana ushirikiano. Lakini la tatu, nadhani kama ulivyosema ndugu mwandishi, kuna nyumba tunazoenda kuzirekebisha. Kwa tunaomba ushirikiano kwa sehemu husika. Baadhi ya nyumba unakuta kuna watu wanakuwa na ukakasi wa kuweza kuwaruhusu watendaji wa kuziandaa zile nyumba na kuzipaka rangi. Kunakuwa na usumbufu fulani kidogo ambao unajitokeza, especially parking za magari, magari hayatoki sehemu, kwa hiyo unakuta yanatupunguzia muda wa kuzifanyia marekebisho hizo nyumba. Kwa hiyo tunaomba wapangaji zile nyumba ambazo tunakwenda kuzirekebisha, kwa kuwa tunawapa barua kwanza kwamba tunakwenda kuzirekebisha nyumba zenu, tunaomba magari yenu au vifaa ambavyo vinaweza vikachafuka kutegemeana na kutoa rangi, waziweke katika sehemu sahihi au waziweke katika mtiririko ambao hautaweza kuathiri au kuweza kuharibiwa.
It's okay.
Kwa hiyo tuko kwenye mkakati huo, wajue ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa wameanza kuona nyumba kadhaa, basi na nyumba zao zitaweza kufikiwa kwa wakati huo. Kwa kila kitu kimepangwa katika mpangilio ambao tutawafikia, hata kama tutachelewa, lakini tutafika kurekebisha hizo nyumba.
Mtazamaji, hujachelewa kutazama kipindi hiki, kwani tunaendelea na kipindi chetu. Unaangalia kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Anaitwa Repson Yosia, meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa NHC Upanga. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tuendelea na kipindi hiki, na mara hiyo tutakuwa na meneja kutoka Kinondoni. Endelea kuwa nasi.